Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuposti video ni muunganiko wa matukio ya Hamisa Mobetto na mume wake Aziz Ki. Alafu nakuja na kuandika tu kwamba kila mtu anatamba na wake mji huu, akaweka emoji ya kucheka. Kila mtu anatamba na wake mji huu, alafu akaweka emoji za kucheka. Kwa nini Juma Lokole kafanya hivi? Maoni ya watu ni mengi. Kama huyu hapa anasema kwamba ila nisiwe muongo, Mobetto kapata. Huyu akaja akasema kwamba tofauti na huyu na wale wasanii wetu, huyu yeye ni mkimya, hana mambo mengi, ni husband material kabisa. Huyu akaja akasema kwamba alowazalisha na akawaacha ndo wanajua ukarimu wake, wengine tutazameni tu. Huyu akaja akasema kwamba sio wasanii wetu tu, duniani kote lifestyle ya footballers na wasanii ni tofauti sana. Huyu akaja akasema for sure anapenda sana lifestyle ya Aziz Ki, ni mkimya na hana mambo ya mitandao, mitandaoni kwake sio sana, anasema yupo kama hayupo. Huyu akaja akasema kuzalilishwa na kuachwa, it's up to them. Wanajua wao behind the scene kilichowafanya wakaachana. Hapo ninachokiongelea ni tabia tunazoziona sisi. Kwa ufupi, lifestyle yake iko safi. Huyu akaja akasema Aziz Ki ni mkimya sana ise, na maisha yake ni low key. Though kuna usemi ogopa sana watu wa kimya, wanaweza kukupiga tukio kazimia. Huyu akaja akasema ndio maana nimesema mnamjaje kwa kumtazama. Anasema muje na kwamba kwa kumtazama nje, na hauwezi kumjaje mtu kwa kumuona barabarani. Tabia ya mtu inafahamika kwa mtu aliyewahi kuwa naye karibu hata kwa muda fulani nje ya boksi. Huwezi kujua tabia ya mtu huo ni uongo. Kwa sababu kwamba tabia za mtu tunaanza kuzijaji kuanzia nje, hata kama ni mtu umfahamu. That's why mtoa comment kasema ni mkimya na hana mambo mengi, which is true. Aziz Ki huwezi kumuona mitandaoni anarushiana vijembe au anajibizana na watu. Maisha yake ni mkimya kimya. Anasema hata alipokuwa Yanga hatujawahi kusikia akafanya jambo fulani la utovu wa nidhamu. Hahitaji darubini kujua huyu mtu ana tabia fulani. Lifestyle yake tu inakujulisha tabia zake. That's why kwamba that is what I mean. Kusema kwamba aliyokuwa nao kwenye mahusiano ndo wanajua tabia zake, it's not true. Maybe tabia moja ambayo ni uaminifu, hiyo ndio wanajua waliodeti naye. Huyu akaja akasema kwamba not true. Kuna tabia hata kama haupo na mtu kwenye mahusiano unazijua na unazijua kupitia anavyoendesha maisha yake. Mfano mdangaji, roho mbaya, mlevi, mbea, mcharuko etc. Lifestyle yake tu unaijua. Maybe tabia za faragha au uaminifu ndo wanazijua wenye mahusiano naye. Huyu akaja akasema kwamba huyo wa kwenu Uswahili, kwamba huyo wa kwenu Uswahili utamponza, Hamisa mambo yake ni ya kizungu. Huyu akaja akasema kwamba huyo ni msanii, kuimba hivyo ni kuchangamsha watu. Anasema kwamba isitoshe kwamba by the way hapa wanamzungumzia Zuchu kwamba Zuchu yeye ni Mswahili Swahili sana, lakini Hamisa mambo yake yamekaa makini. Huyu akaja akasema kwamba Juma, taarifa yako ya kudaiwa unayo ama tukujuze? Sijui wapi tena Juma Lokole wanamdai. Kwa sababu kwamba Hamisa akapata ila huyo mwimbaji acha kwanza ncheke. Huyu akaja akasema hakuna kitu kinauma mtu akuzalishe alafu akatae kukuoa aende akaoe kwingine. Huyu akaja akasema kwani nani kazalishwa alafu kakataliwa? Anasema mbona mada mpya sana, shindwa pepo. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa ndo kaokota dodo kwenye mpera na sio huyo mabomu ya machozi mengine. So huyu hapa anasema Hamisa ndo kaokota dodo kwenye mpera na sio Zuchu ambaye ye ana bomu la machozi ndani kalihifadhi. Kwamba muda wote yeye ni kulia tu. Muda wote yeye ni kuumia tu. Yakaja akasema kwamba huyo anayeimba kwani kaolewa au kaomba kuolewa?
Kwamba huyo anayeimba kwani kaolewa au kaomba kuolewa kwa kuforce. Hebu usifananishe kapo ya Ki na wahalifu. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole una raha gani wakati unatakiwa urudishe mtunzo. Huyu akaja akasema ila Aziz Ki bwana atakuwa kwa sababu kwamba huyu wa kuimba namuhurumia sana. Manake kinachongoja hapo mbele. Mungu atupe uhai tu. Huyu akaja akasema kuna jipya miaka 5 sasa, wewe sio Mungu, bora Simba kuliko huyo mchafu. Huyu akaja akasema kwamba mbona yako ya kudaiwa Juma Lokole hupost. Huyu akaja akasema kwamba hivi wale wa Hamisa ana gundu, mbona Ki ndio ana trendi. Kwamba hivi wale Hamisa ana gundu, mbona Ki ndo ana trendi. Wydad Morocco. So huyu hapa anasema kuna watu walisema geti Hamisa kuolewa na Aziz Ki, Aziz Ki atapata gundu. Aziz Ki atapata gundu. Hata kimpira atapotea. Sasa huyu hapa anauliza kwamba mbona kwa sasa yeye ndo ana trend huko Morocco Wydad kwenye klabu ambayo anaichezea. Kwa hivyo wale wote ambao walikuwa wanasema eti Hamisa na gundu, nadhani imewarudia wao. Kwa sababu kwamba sema Hamisa, kwa sababu kwamba wanaomchukia Zuhura wanatamani aachwe ili waondoe kwamba wanaomchukia Zuhura wanatamani aachwe ili waondoe nadhiri, ila haitatokea. Mondi ndo kafika pale kwa Mzanzibari. Kwa hivyo nyie pigeni kelele mpigavyo, lakini Diamond Platnumz hatoki kwa Zuchu.